Na jina la Peter ulipata lini?
Nilipozaliwa nilipewa jina la Peter kabla ya kubadilisha jina.
Baadaye ukabadilisha jina ukawa Ramadhani.
Ndio.
Na nini kilichokupata Peter? Tuelezee kwa ufupi.
Kilichonipata, kuna shangazi yangu alikuja kunichukua kwa babangu nikae naye. Baada ya kukaa naye, kuna siku moja niko nyumbani kwake, kuna Mchaga alikuja muuza duka, akawa anasema hivi, nahitaji mtu wa kunisaidia dukani ili kuleta wateja wengi na kupata hela nyingi.
Akasemaje?
Anataka mtu wa kumsaidia dukani kwake na kupata hela nyingi. Kisha hapo shangazi yangu akasema hivi, una shilingi ngapi?
Shangazi mtu huyo.
Maana mimi hapa nina kikuku changu kidogodogo. Wakati huo sisi tulikuwa tunakula, tulikuwa wawili pamoja na yule mtu wa tatu. Kisha hapo yule mtu akasema hivi, nitakupa nyumba, nitakupa na gari. Umeona? Yeye akasema hivi, huyu mtu yuko chini ya mizimu, mpaka nikaiombe mizimu, ambaye ndio mimi hapa kikuku chenyewe.
Mtu gani sasa huyo? Aha. Ah, kumbe kikuku kidogo ni hiki hapa.
Ndio mimi hapa.
Bwana, rudia tena basi, sielewa vizuri. Kwamba ulienda kwa shangazi.
Nilienda kwa shangazi, alinichukua ili nikasome.
Aha.
Kisha hapo kuna siku moja tumekaa tunakula chakula jioni, akaja mtu ambaye ni Mchaga muuza duka, akasema hivi, nahitaji mtu wa kukaa naye ili aniletee hela nyingi.
Shangazi akajibuje?
Shangazi akasema hivi, nina kikuku changu kidogodogo, je, una hela?
Ah, kwamba anamuuliza Mchaga kwamba ana hela?
Ndio.
Ndio.
Mchaga akasema hivi, nitakupa nyumba na gari. Yeye shangazi akajibu, hivyo vitu kwangu ni vidogo kwa sababu huyu mtoto yuko chini ya mizimu,
Ah, kwa hiyo huyu mtoto ni wewe.
ambaye ndio mimi kikuku chenyewe.
Wewe ndio ulikuwa unaitwa kikuku kidogo cheusi.
Ndio.
Ehe.
Kisha ya hapo akasema ngoja nikaongee nao, wakikubali tutakugea, lakini sio wote, kwa muda.
Ehe.
Kisha hapo akasema sawa, nitakuja jioni, nitakuja kesho asubuhi kuchukua jibu langu.
Huyo aliyekuwa anaomba kufanya biashara kila siku.
Ndio.
Ehe.
Siku hiyo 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 usiku nimelala kitandani, usiku nastuka, nimekuta yani wako wengi,
Ukakuta watu wengi.
watu wengi, lakini wao hawakujua kama mimi nimeamka, sababu niliamka huku nimefumba macho, nilikuwa nachungulia jicho moja.
Ndio.
Nikaona chini wameweka kioo kikubwa na mshumaa mmoja umewashwa, wakawa wanaongea kwa lugha zao,
Walikuwa wanaongea kwa lugha zao.
kwa lugha zao.
Ndio.
Kisha hapo kuna mtu yani kama mtu lakini sura yake sikuiona, lakini alikuwa anaongelea kwenye kile kioo akatokea.
Ndio.
Ndo akawa anamwambia, bwana, kuna mteja akatokea, je, hiki kikuku tunakifanyaje?
Huyo mtu mwingine akawa anamuuliza anayetokea kwenye kioo.
Yeye shangazi yangu sasa kapelekwa kwa wajumbe wake, wajumbe wake ndo wanamuuliza kwenye kioo pale.
Wakaweka kioo.
Kioo chini wameweka kama hiki hapa chini wameweka, akatokea mtu kwenye kioo pale.
Kioo kama hiki chini. Akatokea mtu kutoka kwenye kioo. Ehe.
Kisha hapa alimwambia vile, akasema hivi, huyo mtoto hawezi kuuzwa kwa sababu tuna maagano naye na mkataba naye toka tumboni kwa mamake ana miezi 3.
Kwamba huyo mtu akasema, huyo shangazi akasema huyu mtoto au kikuku, zamani wamesema, umesema wewe mwenyewe, mimi nilikuwa sijui kama kikuku.
Ndio.
Kikuku kina maagano tokea kikiwa mtoto mdogo wa miezi 3.
Ndio. Basi kisha hapa akasema hivi, kwa sababu mama yake, kwa sababu mamangu mimi na babangu walikuwa wako pamoja. Mamangu alivyoondoka, alipopata ujauzito, ilipofika miezi 3, mimi nikapigwa muhuri tumboni kwa mama yangu.
Ukawekwa muhuri.
Nikapigwa muhuri na ndani ya miezi 3 mama tumbo lilimsumbua, mama mwenyewe yupo hapa atasema. Kisha hapa akasema hivi, kama anaweza asubiri kwanza akue.
Anataka kuchukua akaambia kwamba asubiri Ehe.
kwanza nikue. Umeona? Kisha hapo akaondoka. Wakati huo mimi siwezi kumwambia mtu yeyote kwa sababu waliniweka unga kwenye kichwa.
Waliokuwekea unga kichwani wakina nani?
Yeye shangazi aliniwekea unga kwenye kichwa mlangoni.
Ndio.
Ili nisije nikamwambia mtu yeyote yule.
Ndio.
Kisha hapo tukaendelea, nikawa namtuma kuuza karanga. Shule nakataa kwenda, naenda kuuza karanga mitaani.
Ndio.
Kisha hapo babangu akaja akasikia mimi nauza karanga Chamwino. Baba akakasirika, ikabidi amfuate shangazi. Akamwambia mtoto wangu baada ya kusoma wewe unampa anauza karanga. Yeye kakataa, anasema huyo yuko na wenzake na anauza karanga majirani. Baba cha akaniomba, akamuomba, akamzuia. Baba akatumia nguvu kunichukua kule, kunirudisha nyumbani.
Ndio.
Niliporudi nyumbani nikawa situlii sasa. Nalala juu ya miti, nalala kwenye mabwawa, maji mabwawa maji chafu ya mafisa kule.
Subiri hapo. Mama alikuwa anazurura, ni kweli?
Ni kweli.
Anazurura mara kwenye miti mara nini?
Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Endelea.
Basi nimekaa, kuna siku moja nilipanda juu ya mti tukawa tunacheza. Ghafla nikapigwa na tunda kwenye jicho, nikaanguka chini na chini kuna benchi, nikavunja mkono.
Ndio.
Nikaenda nikalazwa. Kulazwa, kuna shangazi yangu yupo Kilosa, akasema namhitaji huyo mtoto.
Ndio.
Nije nikae naye.
Huyo shangazi mwingine.
Shangazi mwingine.
Sawa.
Alipokuja Morogoro akaja akanichukua, akanihamisha na shule, nikawa nasomea Kilosa.
Ndio.
Alihamisha hapa darasa la 4, kule nilirudishwa nikawa darasa la 3. Maisha kule nao nilipoenda nikawa bado nasumbua vile vile.
Ndio.
Wao huko wakawa wananivuruga akili yangu. Umeona? Kisha hapo nimesoma mpaka darasa la 6, nikawa nakataa kwenda shule.
Ndio.
Wakanichukua siku hiyo, wamekuja kule Kilosa, wamenichukua nusu ya mwili wangu, wamechukua wamerudi nao Morogoro.
Una maana gani kwamba anachukua nusu yako ya mwili nusu na nusu inabaki kule? Kuna maana gani?
Yaani anachukua ufahamu wangu, yaani ananichukua mimi kama mimi na baki huku kama mwili, yaani roho yangu iko kule, huku nabaki mwili peke yake.
Yaani Kilosa imebaki alafu Morogoro roho yako.
mwili, Roho yangu ipo huku.
Ehe.
Alafu kule wameleta mwili wa mtu mwingine, roho ya mtu mwingine wameiweka kule.
Roho mwingine ameweka kwenye ule mwili.
Kwenye ule mwili. Nikaendelea kusoma kule nako maisha kidogo yalikuwa magumu kutokana na yeye huku ndo alikuwa anafanya vile ili nionekane kule wananitesa.
Kwa hiyo aliyekuwa anasoma Kilosa alikuwa ni nani sasa?
Nilikuwa sio mimi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa huku Morogoro.
Nilikuwa huku Morogoro.
Ehe.
Nimewekwa ndani.
Ehe.
Kisha hapo mimi nikasoma mpaka darasa la 7. Nilipomaliza tu shule kule, nilipomaliza shule wakanikimbiza kule niwahi kurudi nyumbani Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo wewe huko Morogoro, alafu na yule mwingine naye Morogoro.
Anarudishwa huku Morogoro.
Wawili.
Wawili.
Wangapi? Wangapi? Wawili ndani ya mtaa. Ehe.
Lakini wakati huo baba yangu na mamangu wanajua mimi ndo Rama mwenyewe, lakini sio. Na kwa sababu hadi matendo yangu aliyachukua, ni kila kitu changu alichukua.
Ndio.
Kutokana ionekane mimi ndo mimi hapa.
Ndio.
Waliporudi Morogoro akasema yule alikuwa ananihitaji ili aje achukue na mwili wangu kabisa, ili nisije nikaonekana ili nipotee kabisa.
Ndio.
Wanasema nitampataje? Wakamtupia babangu mimi jini mahaba
Wakalituma kwa baba.
Kwa baba yangu mzazi.
Ndio.
Wakulituma kule, baba akawa tulii nyumbani, akawa na wanawake wengine mtaani, akawa anaishi na wanawake wengine ili sisi kule hatuache, ili wao waje tuchukue Kirahisi, kwa sababu shangazi zetu.
Kirahisi.
Umeona? Lakini Mungu hakutaka kuwa hivyo.
Ndio.
Baba yangu tukakaa naye hivyo hivyo, mwisho wa siku baba akarudi nyumbani.
Ndio.
Umeona? Kisha hapo akaona sisi wakaniona mimi bado mama yangu bado anamsema, kwa sababu mama yangu alikuwa anasali sana.
Mama yako alikuwa mama alikuwa unapiga majeshi, si ndio? Ulikuwa unasali sana.
Ndio.
Sana kabisa.
Kabisa.
Mama alikuwa anasali sana. Ehe.
Umeona? Kutoka hapo akaja sasa nikapangiwa ratiba mimi hapa siku ya Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi na kuwa mzimuni.
Aliyekupangia ratiba ni nani?
Ni shangazi na kikao cha na yani kwenye mkutano wao wote ndio wamenipangia kweli.
Kwenye kile kikao.
Ndio.
Kikao.
Ndiyo.
Ehe.
Kisha Jumanne, Alhamisi na Jumamosi natumikia kule.
Jumanne. Ehe. Alhamisi na Jumamosi.
Ile siku za kawaida wanarudisha mimi kama mimi huku nyumbani.
Jumanne, Alhamisi na Jumamosi shimoni, kuzimu.
Shimoni. Ndio.
Unatumika namna gani?
Kule tunapotumika, tunatumika kusababisha ajali. Sawa. Kwa mfano ajali hiyo, tunapewa shilingi mkononi, tunaenda barabarani, tunaiweka barabarani hapa. Kwa hiyo basi kwa mfano linakuja linasimama hapa.
Yaani unasema siku zile unakuwa kuzimu kule wanakutuma ufanye kazi.
Ndio.
Mojawapo ya kazi umesema ni kusababisha ajali.
Kusababisha ajali.
Kwa hiyo unasema ulikuwa unakuja duniani wanakupa shilingi.
Ndio.
Shilingi kabisa, shilingi.
Hii shilingi moja yenye mwenge.
Ehe.
Ile pale, lakini kwa sio peke yangu, wanakuwepo na wengi.
Wengine wengi.
Wengi sana.
Wapigwe! Aha, unakuja na shilingi unaifanyia nini?
Ile shilingi kwa sababu kunakuwa kuna mkubwa wetu anakaa pembeni, anatupatia ile shilingi unaiweka pale chini.
Umesemaje? Mungu wenu.
Mkubwa wetu ya anakuja na sisi.
Mkubwa wenu anakuja na wewe. Ehe.
Tunaiweka pale chini. Kwa hiyo gari linapokuja, kwa mfano basi linakuja, ikifika pale linasimama lenyewe kabla ya kuanguka.
Pale ulipoweka shilingi basi nakuja lenyewe linasimama.
Linasimama lenyewe.
Ehe.
Likishasimama pale, mnashusha watu wote walikuwa kwenye ile gari, wote kabisa. Alafu mule mnapakia wanyama ambao wanyama wamekuwa washakufa, hata mjusi hata mende, lakini anageuzwa kuwa mtu.
Halo. Halo. Sikiza, ngoja arudie vizuri bwana. Wacha arudie vizuri. Kwa hiyo siku ya Jumanne, Alhamisi mpaka Jumamosi wanakwenda shimoni kufanya kazi siku nzima. Mojawapo ya kazi amesema ni kusababisha ajali. Na anasema anatoka anafika. Hebu rudia kwanza, unapokuja duniani unafanyaje?
Naporudi duniani
Pale kwenye shilingi, rudia tena hapo.
pale kwenye shilingi tunaiweka chini.
Unaiweka chini.
Tunaiweka chini pale.
Wewe unakuwa unaonekana.
Mimi hawezi kuonekana.
Lakini ipo na wewe upo.
Ipo pale imekaa.
Ehe.
Kwa ikishakuja gari pale ikishasimama, mnapakuliwa wote mlikuwa kwenye gari wote, hata ukiwa mwanadini wote mnapakuliwa.
Msaidizi wangu mmoja yuko hapa aliyemwombea mara ya kwanza Kuanzia dereva na kila mmoja.
Wote mnapakuliwa wote.
Ehe.
Mnashushwa chini kule, wanawekwa wadudu, hata mende, mijusi, hata nyenyele anawekwa, yeye anabadilishwa kuwa mtu.
Wanabadilishwa kuwa mtu.
Ndio.
Alafu watu wanaotoka huko wanaenda wapi?
Hao watu wakishatoka wanapelekwa, unasema wanatolea sadaka.
Na
Lakini ukiwa mwanadini, kama mwanadini ukishapelekwa, kwa sababu wote mnatolewa kama mwanadini, wewe utakuwa unajiona kwenye ile gari kabla ya kuanguka uliruka, lakini kule ushapelekwa ukakimbia.
aha, kwa hiyo sasa wanashusha binadamu wote. Kama ni mtu wa dini kabisa anayepiga majeshi, wameshushwa, lakini anaonekana ametoka kwenye dirisha, hajapata ajali.
Ndio
Hili gari iliyojaa mende na wanyama, nini kinatokea?
kinachotokea pale, yule mkubwa wa pembeni analipulia, kuna upepo unakuja unapuliza ile gari, ikishapuliza inaanguka, yaani inakuwa yaani inaweza kama imeharibika kabisa au imeharibika upande.
Ehe. Na watu wote.
Alafu wanachukua maji kidogo wanamwaga chini. Wakishamwaga yale maji yanakuwa ni damu.
Kwa hiyo watu wote wajue jamani, nani anakumbuka ile ajali ya Saint nani ile? Kule wanaitaje kule Arusha? Inaitwaje? Eh? Kule ajali ilitokea, wakadumbukia ndani kule na damu hazikuonekana. Mwenye akili na afahamu. Alafu kumbuka Jumatatu nafikiri. Jumatatu eh? Pale barabarani pale Alhamisi na treni pale, alafu dereva akaja, dereva akafika pale akapaki. Akapaki, haiwaki wala nini. Sha! Watu wakalambwa. Ndio maana lazima tuombe hata ambao wako mahututi, usije ukakuta kule wako nani mende kule. Tuite watu waje kwa jina la Yesu. Sema njoo! Anasema yeye na kampani yake ya kule Shimoni ni binadamu, lakini wanakuja wanaingia barabarani au waoni. Wewe umechochea Ikisimama watu wanaona nini?
Watu wakisimama kwa barabarani wanaona tu watu wa kawaida wanapita pita, hata kama hapa watu mnapita hapa hamwezi kujua mpaka kuna nini.
Wa barabarani tu wa kawaida. Hamjui kama kuna tukio inaendelea.
Lakini dereva akasema labda aliona watu wamebeba jeneza wanavuka ndio ikasababisha ajali, au tairi imechomoka, lakini hamna kitu kama hicho.
Kumbe mmeweka shilingi.
Ndio
Kumbe ni wakati wa kupakua, ni wakati wa kupakua na kupakia. Wanapakua binadamu wachukue msukule live. Wapigwe! Hebu sema wapigwa kwa jina la Yesu. Ninawaponda kwa Yesu. Hebu simama useme kwa jina la Yesu. Ninawafyeka kwa jina la Yesu. Naponda kwa jina la Yesu. Hasira inawaka, yani inawaka, yani inawaka. Hebu endelea tuelezee zaidi. Endelea.
wale watu kishawapeleka kule, kwa sababu yeye mwenyewe aliagizwa yule mkubwa ni bado ni mdogo akifika kule, kwa sababu sehemu mwenyewe ndio tunaenda, shangazi aliniuza Musoma.
Musoma.
Musoma kuna jumba kule liko Musoma.
Musoma. Kuna kale katoto kengine katoto kale kaza biashara Musoma. Kumbe Musoma kwetu kule kumbe ndio hivyo kumbe. Lakini siami Musoma mimi. Nitaendelea Musoma kule, nitaponda, nitapiga majeshi mpaka waangamie kwa jina la Yesu. Inaonekana kuna shimo la Musoma na mimi ninalifahamu leo. Sisi watu wa Musoma tunasema tukubali, hatukubali kwa jina la Yesu. Wapigwe! Kwa hiyo uliuzwa kule.
Ndio.
Kwa hiyo mnaenda kule Alhamisi, Jumanne na Jumamosi mnakwenda na mnarudi kufanya kazi mbalimbali.
Alhamisi. Ndio.
Ndio.
Kishapeleka kule, mnaenda kule kuna sehemu kama kuna limti likubwa hivi. Hapo kwenye mtu ukifika tu, hapo inageuka ndio inakuwa hilo jumba kubwa.
Kwenye mti kule. Jumba kubwa.
Hilo jumba mimi mwenyewe miaka yote nilokaa kule, nimekaa yani nimetembea kwenye nyumba vyumba viwili tu na sikumaliza, lakini jumba ni kubwa sana.
Miaka yote ambayo umekaa kule miaka mingapi?
Tangia 2005.
2005 mpaka leo ulikuwa umekaa kule.
Ndio.
Umetembea vyumba vingapi? Viwili tu.
Vyumba viwili tuna sijamaliza. Hicho chumba cha pili sijakimaliza.
Jumba limejaa nini mle ndani ya jumba hilo?
Hilo chumba kina kila aina ya vitu kama makumbusho, kama unaona majumba ya Bagamoyo wale. Lakini kuna vitu vingi vya makumbusho, kuna mafuvu, lakini na kila kitu aina. Yaani kuna vitu vingi sana mule. Na kule ndio nakula.
Ulikuwa unakula kule? Ulikuwa unakula nini?
Sisi kwa sababu tulikuwa wasababishaji ajali au waibaji vitu, tulikuwa tunakula nyama, pumba tulikuwa hatuli.
Kwa hiyo ulikuwa kwenye kitengo cha kusababisha ajali, kwa hiyo mkapata kibali cha kula nyama na damu na vichwa vya watu.
Ndio. Nyama. Ndio.
Mama mzazi, unaamini hayo mambo ni ya kweli au anatunga?
Naweza nikaamini, siwezi kusema kwamba anatunga kwa sababu alinisumbua sana kule kipindi yuko Dar es Salaam.
Alikusumbua nini?
Alikuwa anababuka, analala nje, tunamtafuta, hatumpati, hatumuelewelewi, akili zake zikawa hatuelewi.
Alipokuja kanisani ukaja ukaona wakati wanamwombea, ulihisi ni kitu gani ulikuwa unakiona pale?
Kwa kweli nilikuwa bado na staajabu tu kutokana na jinsi alivyokuwa akianguka na vile anabadilika. Yaani nilikuwa bado moyo wangu unasielewi.
Uelewe. Zile nguvu ulizoziona wakati anaombewa, zile nguvu zile ni za binadamu kweli?
Hapana, sio nguvu.
Au labda wewe umezaa simba.
Hapana, sijazaa simba, zile nguvu za ajabu sijawahi kuziona.
Rama, umesema umekaa nyumba viwili, na wale wengine ulioona kule ni wangapi? Kama wangapi?
Waliokuwepo wanakaa mule wako watu wengi sana, kwa sababu kila siku watu wanaletwa
Ndio. Kila siku ajali zikitokea, mende zikapakiwa, binadamu wanakuja kwenye jumba.
kule. Ndio,
Yaani wakipakiwa wanapelekwa live kabisa kwenye chumba lile.
ndio unaona kabisa mnapelekwa kabisa, nyewe mnaona hapa tunaingia kabisa.
Aliyekuwa anawasimamia ni nani?
Kuna mkubwa kule wanasimamia, kuna wengine hadi wachungaji kabisa wapo kule.
Halo? Acha kupiga majeshi shilingi. Nikikwambia ndio tukeshe, sema baba unajua mimi na usingizi. Haya. Mwenye akili nafahamu. Yaani shilingi haichagui, wanashuka kwanza wote, alafu ijulikane unapiga majeshi au upiga majeshi. Wapigwe! Wapigwe! Majeshi, majeshi. Aha.
Lakini ukiachana na kazi hiyo, tulikuwa na kazi nyingine tulipewa kwenye kitengo kingine.
Ndio.
Iko kitengo kilikwenda kuchukua watoto hospitali.
Kuchukua watoto hospitali.
Ndio.
Kitengo namba 2. Kitengo cha kwanza kusababisha ajali.
Ndio.
Unaona jinsi ambavyo ajali zinatokea. Na kitengo cha pili ni kwamba
Kwenda kuchukua watoto hospitali wadogo wanaozaliwa wale.
kwa nini wadogo?
Wale watoto wadogo wanaenda kuchukuliwa, kuna mafuta pale anataka achukuliwe kutoka kwao wale watoto.
Nani anahitaji mafuta?
Yale mafuta wanahitaji ni wengi sana akipelekwa kule, ambao ni waganga, wachawi, hata wachungaji. Baadhi ya wachungaji wanakuja, sisi tunawaona.
Mnaona kule wanaomba mafuta.
Ndio wanakuja tunawaona. Kwa hiyo kuna mafuta yanawekwa kwenye chupa, kwa hiyo ukipaka hapa na kifuani.
Ishia hapo. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Fundisho la ufufuo na uzima ni neno la Mungu ndiyo hukumu ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Sisi hatuhitaji mafuta, hatuhitaji maji, hatuhitaji kitambaa, hatuhitaji sabuni. Sisi tunalihitaji jina la Bwana. Tunalihitaji jina la Bwana. Tunalihitaji neno la Bwana. Neno la Bwana ni kama upanga unaokata kuwili. Neno la Bwana ni kama nyundo ivunjayo mawe ipande ipande. Neno la Bwana ni maji ya uzima. Neno la Bwana ni maji ya uzima. Neno la Bwana ni njia, njia, njia ya uzima. Natangaza kuanzia leo ukae kama mtu aliyejifunza neno la Bwana. Haleluya. Kaa. Komoa ikifungwa, komoa ikafungwa au nani olive, tuishie hapo. Kwa hiyo wachukua watoto toka hospitalini.
Tunachukua watoto pale tu wanazaliwa, tunaenda na kuna bakuli kabisa tunaenda nalo. Pale mnavyoenda kuna wengine wanageuzwa kuwa madokta, wanaingia kule ndani.
Yaani pale hospitali mnaenda mnakuwa mmevaa nini?
Ndio. Unakuwa kama dokta kabisa, umevaa nguo za dokta kabisa. Ila yule dokta mwenye ile sura au yule mwili anakuwa kwa ofisini amelala.
Mnamlaza yeye dokta mwenyewe, alafu mnavaa sura, mnaanza, daktari mko hapa leo?
Ndio.
Hello, Dr. Grace yuko hapa? Be careful, simama. Pigeni majeshi hospitali. Unalazwa, alafu mtu anachukua sura, anaanza kufanya huyu ana vidonda 7. Huyu ana mapunye 40. Wapigwe! Lazima kuomba,
Basi kisha hapo
Mnachukua.
pale mtoto anapozaliwa tu, pale anapozaliwa kuna bakuli anawekwa kwenye bakuli.
Anaweka kwenye bakuli.
Ndio. Alafu akishawekwa kwenye bakuli, anawekwa pembeni pamoja na doli. Mdoli kama mdoli unamjua.
Doli kabisa.
Ndio. Anawekwa pale, anapuliziwa na pumzi. Ile pumzi iko kwa mkataba.
Wanachukua wachungaji, wanachukua madaktari, wanachukua kaprofesa, wanavichukua vile vitoto, alafu wanaweka kidole kimdole, alafu kinakuja pyu, pumzi ya kichawi. Ina mkataba ama siku 5 ama mwezi. Jamani, nimemzaa alikuwa mzuri kabisa, alikuwa mzuri jamani, ghafla yani ameema amekufa. Kumbe hawa jamaa wamepulizia pumzi juu ya doli. Na mimi natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, enyi madoli bandia, enyi madoli ya bandia ambayo ameweka Mwekee dripu tu, unajua malaria imepanda kichwani, imepandaje? Ina miguu. Wapigwe. Wapandwe. Kwa hiyo unatoka unaweka mkataba wa siku fulani.
Ndio.
Baada ya hapo mnaondoka nao.
Na kusema sababu wanakuwa wengi, nakuwa yaani nakusaidia, yaani nagawanyika.
Kwa hiyo wengine mnaukamua mafuta, alafu wengine mnafanyaje?
Yaani wewe mkishawapeleka kule wanachemshwa vile vile kwenye sufuria.
Ehe.
Kisha hapo mkishawatoa, kuna mafuta yanatolewa kwenye ndani ya mwili mwao. Yale mafuta yakishachujwa, kuna kikopo vinakingwa kabisa. Vikishakingwa vinaanikwa juani. Vikishaanikwa juani, yale mafuta yanakuwa kwenye vichupa vidogodogo sana, yanawekwa. Alafu kwa mfano kama hapa Mkonde umeona mlima kama ule pale, kunakuwa kwa kunasema kuna mganga kule anatibu kule juu, lakini wale ndio wanakuwa wakala wanapewa yale mafuta. Kwa hiyo waganga wote wanaenda kule kuchukua yale mafuta. Wachungaji kwa mfano, baadhi ya wachungaji wanaenda kuchukua kule yale mafuta, na kisha hata matajiri wanaenda kuchukua yale mafuta. Na yale mafuta hayauzwi, yaani yanabadilishwa kwa mtu.
Ya, hebu rudi hapo.
Yale mafuta hayauzwi, bali analetwa mtu ndo anapewa mafuta.
Yaani unamchukua kama rama. Unakumbuka nimefundisha biashara ya kichawi, umekumbuka eh? Umekumbuka eh? Toka Jumapili mpaka juzi Ijumaa tumepiga ndio hiyo biashara. Unaleta lama kwa mfano, wewe unapewa kachupa. Unaanza kuanga. Mtakoma wachawi wa safari, mtakoma, hamtauza. Tumesema hamna biashara, muuzi. Wafanya biashara nchi walie na kuomboleza. Maana bidhaa zao hazitanunuliwa. No one will like them. Hakuna hata mmoja atazipenda tena. Kwa hiyo kitengo hicho kikawa namna hii.
Sababu yale mafuta kazi yake ukishachukua unapaka kwenye paji la uso na hapa kwenye kifua.
Alafu yule aliyepakwa
Unapewa kile kichupa, tunaleta mtu kwa mfano kama mganga, ukienda kwake mganga, utasikia tumempeleka mtu kwa mganga lakini bahati mbaya amekufa. Lakini mganga anamchukua yule mtu.
sio kwamba bahati mbaya, anaye
Anaye pale, yeye ndo anaenda kupeleka kule sadaka. Kama akishindwa, anatoa ndugu yake yeyote yule.
ndugu yake yeyote. Sasa wewe ulitokaje kwenye mateso yako? Kwa sababu tulikuleta hapa ukawa unapiga teke moja unavunja, amevunja milango yote mna, akipiga teke moja tu. Moja, yani unajua moja eh? Pya! Leo lakini yuko mzima. Hebu shangilie Bwana. Unaona? Hawezi kunipiga huyu. Anipige aone. Mwambie anyoshe mkono aone unavyokatika. Lakini alikuja hapa, siku aliyokuja hapa wazani la kwanza, mimi nilikuwa naomba hivi, macho yangu yalivyomulika hivi, nikamwona mtu hapa, lakini sio mtu. Amekaa kama chuma. Nikamwona pale mwishoni, nikamkazia macho namna hii. Akaruka kama mlivyo pyo juu. Waliokuwepo kule nyuma wanajua. Walichanganyikiwa. Ana
Mashimo yamelegea. Mashimo yamelegea. Mashimo yamelegea. Yatakapomoa. Tumbo unaweka utasa. Tumbo unaweka utasa. Tumbo naondoa tumbo usiozaa. Naondoa tumbo hiyo. Naondoa tumbo naikamata. Naikamata kwenye ulimwengu wa roho. Shetani unayekunywa damu yake. Na mtuma malaika, na mtuma malaika, na mtuma malaika akusanye chuma ulete aliyekaa kwenye biashara yako, akusanye chuma ulete aliyekaa kwenye biashara yako. Yatakaposhaka yatakapo yatakapo. Naongea na wanafunzi ambao ukiingia darasani unalala, ukiingia darasani unalala, ukiingia darasani unalala, ukiingia darasani unalala, ukitoka ukirudi nyumbani uko mzima. Yatakapo naondoa chini ya kukulaza, naondoa mashetani ya kukulaza, naondoa mashetani ya kukulaza.
ilikuwaje wewe ukatolewa ndani ya mashimo hayo?
Nakumbuka siku moja tupo kule, ilikuwa siku ya Alhamisi, tupo kule tukaa tumekaa, kwa sababu siku ya Alhamisi tulipewa ofa, tumepumzika, tumekaa kwenye chumba.
Mnapata na ofa.
Ndio.
Kazi imekuwa nzuri, labda wamelota vichanga vingi. Mliwa kuleta vichanga vingapi? Vichanga vile kama vingapi mtoto?
Vitoto sisi hapa tuna, kwa sababu mkubwa wetu anapewa idadi ya kuleta vile vichanga, ila sisi kazi yetu kutenda, kuchukua na kumkabidhi yeye.
Mnatenda mnagawia. Na hospitali zote au
Hospitali zote
Morogoro, Tanga, Mwanza, Dar es Salaam, pote.
Kwa sababu kote wapo.
Kampani kubwa.
Wote, yani kila mkoa wapo. Kwa mfano anachukua hapa anapeleka kwa mkubwa, yani alikuwa mkoani, afu mkubwa mkoani anapeleka kule.
Unasikia anasema mkubwa wa mkoa, mkubwa wa wilaya, mkubwa wa kata, mkubwa wa taifa. Imeandikwa kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na wenye mamlaka na kuwa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kumbe kuna wakubwa kila mahali. Kwa hiyo nasema mlikuwa na off siku ya Alhamisi.
Siku ya Alhamisi.
Ndio.
Nakumbuka siku hiyo tumekaa, ghafla mkubwa wetu akaja, akasema hivi, ole wake mtu atoke hapa. Akasema ole wake chochote kinachotokea leo, ole wake mtu atoke hapa.
Akasema hivi. Mkubwa huyu unamuona kwa sura ulikuwa unamuona anafanana fananaje?
Yule kama akija anakuja kama mtu, lakini yule mtu anakuwa na mapembe.
Mtu ana mapembe.
Ndio.
Mapembe kabisa kama ya ng'ombe.
Mapembe haya mapembe, lakini mapembe yenyewe makubwa sana.
Lakini kama mtu.
Kama mtu. Hasa siku hiyo tuko pale, ghafla tumekaa juu, tukaona yani kwa sababu pale kama kuna zege hivi juu, tukaona kumepasuka, alafu kuna mwanga umeingia mule ndani.
Palikuwa kama zege hivi likapasuka pale, ukaona mwanga umeingia ndani.
Umeingia ndani.
Ndio.
Lakini mwanga ulipoingia ndani, kuna baadhi waliangalia pembeni. Kuna baadhi tulikuwa kama watano, tukaangalia ule mwanga. Alafu tukaangalia ule mwanga, tukawa nasikia nakabidhi panga, fanya vurugu, njoo njoo njoo. Umeona?
Mkasikia sauti inasema na wakabidhi panga.
Njoo. Ndio.
Fanya vurugu, njoo njoo njoo.
Fanya vurugu, njoo njoo njoo.
Hebu rudia tena, na wakabidhi panga.
Nakabidhi panga, fanyeni vurugu, njoo njoo njoo.
Hebu rudia pamoja na yeye, rudia pamoja naye, na wakabidhi panga.
Nakabidhi panga, fanya vurugu, njoo njoo njoo.
Fanya vurugu. Njoo njoo njoo. Sema na wakabidhi panga. Fanya vurugu, njoo njoo njoo. Mkasikie, ukasikie hivyo.
Kwa sababu tulikuwa wengi, baadhi ya sisi tulikuwa watano nakumbuka.
Mkaona mwanga.
Tuliangalia ule mwanga, alafu wale wengine waliangalia pembeni. Akati wakaangalia ule mwanga, ghafla wakaja wale walinzi wa pale, wakaja nao kuangalia ule mwanga. Sasa ambapo huku mimi naleta vurugu, kule na mimi kule ndo ananizuia. Na ule mwanga wanapigana nao kule, kuna vitu vinatoka hapa kwenye mkono vya blue ndo wanapigana navyo.
Vitu vile kwenye mkono ule mwanga nakuja.
Vya blue. Wanauzuia ule mwanga. Ila katika tulivyokaa tunapambana, wenzangu wawili yaani kama wakachukuliwa vile wakaondoka.
Wakachukuliwa na mwanga.
Wakaja tena wawili wakachukuliwa, nikabaki peke yangu. Nakumbuka siku hiyo. Katika nahangaika nao na mimi ghafla kama mwezi mmoja ukanigusa, nikaondoka ndo nikarudi hapa wakati ananiombea.
Hebu mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Shangilie Bwana makofi. Sema kamata panga. Fanya, hebu simama, simama, simama. Wewe. Bwana amesema kamata nini? Panga. Fanya vurugu, njoo njoo njoo. Hiyo chorus naipenda sana. Inabidi itungiwe wimbo. Majeshi, majeshi. Kamata panga. Fanya vurugu, njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Njoo njoo njoo. Wale shimoni njoo. Wale shimoni njoo. Makaburini njoo. Sio njoo. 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 Njoo kwa jina la Yesu. Ninawaita njoo. Waliokaa shimoni, walio shimoni, walio makaburini, ninawaita njoo. Nasema njoo. Huyu anakwambia hivi, akaona zege kwanza linavunjika. Imeandikwa mimi nungu la Bwana. Tunaomba ponda kwa Yesu, ponda pichi pacha. Yanafunguka. Mwanga umeingia shimoni, kuzimu. Kumbuka alikuwa anafanya kazi kuzimu. Kuzimu mwanga ule ni mkali mno. Yesu yeye ni nuru yetu. Haleluya. Anaitwa nuru ya mataifa. Sasa kabla anasema alichungulia pale nuru ile inakuja kuwatoa hawa jamaa waliokataa kuona wakalambwa, walioona gharama wakawa wanatolewa, lakini wakawa jamaa wanazuia mwanga. Kuna vitu kwenye Kwenye viganja vyao vya bluu, hivi vya bluu vinazuia.
Blue ndio. Ndio.
Lakini hatimaye akasikia nini? Sauti, kamateni mapanga, fanyeni vurugu, kisha njoo njoo njoo. Ninaamini kwamba ile njoo njoo njoo, kwa sababu anatoka, walikuwa wanafundishwa kuita vitu vyao vimebaki kule shimoni. Yaani kama ni Rama ana vitu vyake ambavyo amefungwa navyo, akili, ufahamu, elimu, fedha ziko. Kwa hiyo Mungu anamwambia fanya fujo nyona vitu vyako bwana, usitoke hivi hivi holela kwa hasara, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukajikuta umetokea hapa kanisa tupo tunaomba.
Yaani hapa ndio nilileta siku ile. Kwa hiyo yaani kwa mfano hapa nikikaa, yakija akinipanda wanakuja kunichukua tena. Nyinyi huku mkiomba, kwa hiyo ukisema fanya vurugu, piga, si fanyaje? Kule kwa hiyo yaani mnaua kwanza.
Tunaua kwanza.
Kwanza mnaua, kuna baadhi ya watu wanakufa.